Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaitwa Baraka Francis, mtumishi wa Mungu kutoka wilaya ya Muleba. Niko mahali hapa kwa kusudi moja la kumfanya mtu mmoja aweze kufikia ufalme wa Mungu. Ninaomba sana, ndio kilio chetu kikuu, kwamba majina ya watu yaondolewe katika vitabu vya hukumu, yawekwe katika vitabu vya uzima wa milele.
Kikuu
Ndio kusudi la kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu iko mahali hapa kumfanya mtu mmoja aweze kufikia ufalme wa Mungu. Wakati huu tuliopata neema ya kuwepo tena mahali hapa, ninataka tushirikiane kwa pamoja mambo machache
sana kutoka katika Biblia ambayo ndiyo msingi,
ambayo ndiyo msingi, ndiyo lengo kuu na ndiyo katiba ya Mungu wetu. Bwana Yesu Kristo nasifiwe. Nitaanza kabisa kusoma kabla sijaomba. Nitasoma katika kitabu cha Ezekieli sura ya 3 mstari wa 18 na 20.
mstari wa 18
Inasema, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala husemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi
mkononi mwako. 19 anasema, lakini ukimwonya mtu mbaya wala yeye
kuacha ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Tena mtu mwenye haki aiachapo haki yake na kutenda uovu, nami nikiweka kikwazo mbele yake, atakufa kwa sababu atakufa katika uovu wake, wala matendo yake ya haki aliyoyatenda hayatakumbukwa, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
hukumwonya,
Hii ndio agizo kuu ambalo Mungu amefanya kipindi hiki cha Sauti ya Mungu kije, kwamba mtu mbaya aache njia zake mbaya, ili damu yake.
ili damu yake Mtanzania, damu yake mtu wa Muleba, damu yake mtu aliyeko duniani isidaiwe mikononi mwetu.
Tunapeleka kipindi hiki kwa gharama kubwa ili kusudi tusiweze kudaiwa madeni ambayo Mungu ameandika katika kitabu cha Ezekiel, kwamba damu ya mtu mbaya ataidai mikononi mwetu. Tukimhubiri Injili mtu ambaye ni mzinzi, ambaye ni muongo, asipookoka akafa katika dhambi hiyo, damu yake haiko mikononi mwetu.
Ambaye ni mlevi,
Tukihubiri Injili juu ya mtu kama huyo akabadilika, akaokoka, akalisi ufalme wa Mungu, hata kama hata ilisi hiyo nchi, huyo mtu kama hakusikia, damu yake haitakuwa mikononi mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Twende kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama Mungu wetu na Baba yetu, jioni ya leo, wakati wewe Bwana tumepata neema tena ya kurejea katika kipindi chako pendwa cha Sauti yako Sauti ya Mungu.
mfalme,
Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba kibali sasa juu ya sikio la baba yule, juu ya sikio la mama yule, kijana na binti yule, aweze kusikia neno lako, akabadili njia zake mbaya, akatazame sawa sawa na kusudi lako e Bwana. Nami nainua imani yake sawa sawa na kumbukumbu lako e Bwana, katika jina la Yesu. Yamkini ana
magonjwa kila namna, Baba mponye, muinue tena Bwana majeshi, katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Wakati huu leo tunakwenda kujifunza habari za watu ambao wanaitwa manabii. Manabii kama jinsi ilivyo ada, katika ukiangalia hata katika kamusi ya Kiswahili fasaha, nabii, neno nabii limetafsiriwa vizuri, ni mtu ambaye inasadikika ametumwa na Mungu kuambia watu maagizo ya Mungu aweze kuyatenda. Lakini vile vile ukienda kwa tafsiri nyingine, neno nabii linaonekana kuwa ni mwonaji. Maana yake ni kwamba ni mtu anayetazama mambo yanayokuja, ni mtu anayeweza kuona mtu aliyeko tumboni, ni mtu anayeweza
kuona mtu ambaye bado hajatungwa tumbo lake.
Lakini jioni ya leo nakuletea habari hizi za nabii, manabii hawa wa leo, manabii ambao wamejitia kuwa ni manabii wakati ni manabii wa uongo. Na tutaweza kuona baadhi ya mambo mbalimbali. Fungua pamoja nami katika kitabu cha sura ya 13 huu mstari wa 22. Biblia inasema, kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo Watatoa ishara na maajabu wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bwana Yesu Kristo anasifiwe. Yesu wakati anatutahadharisha juu ya makristo wa uongo
na manabii wa uongo, ndiyo hapa alipozungumza na wanafunzi akawaambia, jihadharini,
kwa maana siku zinakuja hawa watu makristo wa uongo na manabii wa uongo watakujieni, watafanya mambo makubwa, watakuwa na miujiza, na miujiza yao kumbe ni feki. Ndio manabii wa leo ambao nawaona wako hata hapa Tanzania, hata hapa Muleba, tumia maji ya upako, wanatumia maji ya chumvi za upako.
bado
Sikiliza, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 inasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima. Yaani ndani ya neno, yani ndani ya Yesu ndipo kuna uzima. Lakini watu hawa manabii ambao leo hii nataka tuwachambue,
wamemgeuza Yesu kumfananisha kama maji.
Wamegeuza Yesu wakamweka kwenye kichupa fulani kwamba yeye ni maji. Sikiliza, Yesu hawezi kufananishwa na maji, maana yeye ni Mungu, maana yeye ni Bwana wa vyote. Anaweza kuponya bila kuambatanishwa na kitu chochote. Ndiyo maana katika Injili ya Yesu hakuna mahala ambapo aliponya watu kwa liturujia ya maji.
Yesu
Lakini katika nyakati tulizo nazo manabii wanatumia maji. Yaani watu wamekuwa wazembe, wamekuwa wavivu wa kuomba, wameamua kujikita. Anaamua kulala tu yeye mwenyewe, anaona maji yanatosha, anatafuta shilingi 10,000, anakwenda kwa nabii, ananunua kachupa kamoja ka maji,
hako ndiko kamsaidia kuomba. Nataka nikwambie Mtanzania, acha uvivu, nenda mbele za
Bwana uombe. Maji hayakusaidii. Maombi ndio msaada. Mwite Yesu wala sio maji. Maji ni kitu gani? Maji sio lolote, sio chochote. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana ile sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema hivi, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena. Walakini, sikiliza mstari wa 14, Yesu anatoa conclusion. Maji ambayo Yesu anayatoa, ninataka leo uweze kuyaelewa maji aliyoyatoa Yesu ni yapi. Ndio alimwambia huyu mama Msamaria kwamba haya maji ambayo wewe unaliingia, mtu akinywa baadaye anaona kiu kupayo mimi, ukiyanywa hauwezi Ndiyo maana kwa manabii tulionao leo, mtu ananunua maji, anakunywa maji, lakini bado hayamsaidii kuacha pombe, hayamsaidii kuacha sigara, hayamsaidii kuacha uzinzi wake.
tena, lakini maji ni kuona kiu tena.
Maji hayana msaada wote, lakini yako leo nataka nikuonyeshe ambayo manabii hawana, hawawezi kuyapata.
maji ambayo
Haya maji ukiyanywa, nataka nikwambie, kiu ya pombe haitakuwepo tena, kiu ya uzinzi hautaisikia tena, kiu ya sigara haitaonekana mbele zako. Ndio Yesu akamwambia huyu mama Msamaria kwamba maji nikupayo mimi,
ukinywa hautaona kiu tena.
Haleluya! Nataka nikwambie, wamekudanganya, wanakuuzia maji kwa sababu ya uzembe wako wa kutokusoma neno la Mungu. Tuendelee kusoma. Nataka uelewe na uone maji yanayozungumzia Yesu hapa ni yapi. Anasema,
bali yale maji
nitakayompa yatakuwa ndani yake yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Sikiliza nikwambie, baada ya Yesu kumwambia kwamba
nitakupa maji ambayo hayataleta kiu tena, yule mwanamke akashangaa,
akachanganyikiwa, akashindwa kumwelewa Yesu. Akamwambia, sasa ninaomba unipe maji haya ili nisirudi hapa tena. Sikiliza nikwambie, Huyu mama Msamaria, nikiangalia kabisa kwa hali ya kawaida, katika ile nchi, katika ule mji
kulikuwa na uhaba wa maji.
Ndio maana akamwambia nipe maji hayo ili nitakapoyapeleka nyumbani nisirudi hapa tena. Wewe umeenda na kanabii kako, kamekuuzia mafuta ya upako, maji ya upako ya shilingi 10,000, umeyatumia yameisha, unarudi tena unanunua mengine, unarudi tena unanunua mengine. Kwa mwaka jaribu kuangalia
bajeti yako ya maji ya upako ni shilingi ngapi mpaka leo. Je, umekwisha
kufaulu kwenye hitaji lako? Huyu mama akataka Yesu ampe maji ambayo hatarudi tena kuteka. Mstari wa 16 neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, nenda ukamwite mumeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume, kwa maana umekuwa na waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Umeona maji ya Yesu anayozungumza hapa? Maji anayozungumza hapa Yesu sio maji ya kisimani, ni maji ya toba. Maana Yesu alivyomwambia nina maji ya bubujikayo milele,
mtu akinywa hawezi kuona kiu tena. Mama akayataka yale maji, akamwambia
maji nayokupa ni toba, ni kutubu. Maana Yesu alivyomwangalia yule mama akagundua kabisa kwamba yule mama alikuwa ni mzinzi, anabadilisha wanaume kama viatu vya mazoezi, ameisha. Akamwambia sasa, ili uweze kuelewa vizuri habari inayokuambia, nenda umlete mumeo. Yesu akimtega akijua kwamba huyo mtu shauku yake ni uzinzi kila leo, kama ambavyo leo umemwoa mwanamke kwa gharama kubwa, lakini bado unahangaika na michepuko ya mijini. Unaye mume ndani, lakini bado umesevu na namba za hawala yako
wa kiume, umezisevu Johnny wakati ni Mariamu, umezisevu Martha
wakati ni Helena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu akamwambia nenda ukamlete mumeo. Yule mama akashtuka akasema, yamekuwaje tena? Maana ya Yesu hapa alitaka kumwambia maji ya bubujikayo milele ni wokovu,
na wokovu ni toba ndani ya mtu,
ni wokovu. Hayo ndiyo maji. Lakini manabii wa leo wanakuuzia maji kwenye kachupa ka shilingi 1000. Wamegeuza Mungu kwa maji. Wamefanya miradi mikubwa ili wanenepeshe matumbo yao na watoto wao.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Na ukisoma vizuri hapa, Yesu maji nitakayokupa mimi yanabubujika milele.
alimwambia kwamba
Maana yake ni kwamba mtu akiokoka, kiu ya pombe haipo, kiu ya sigara haipo, kiu ya uzinzi haipo, kiu ya wizi haipo, kiu ya unafiki haipo, kiu ya fujo haipo. Anakuwa ni
amani, ni amani, ni amani.
Wokovu. Kuna dini zingine kufanya fujo unapata thawabu, inatisha. Lakini wokovu ni unyenyekevu, ni kujitia chini ya kongwa la Bwana, kuwaona wengine kuwa ni wenye thamani.
Unauziwa chumvi, unauziwa chumvi mama yangu, unauziwa chumvi dada yangu,
ambayo chumvi ya shilingi 500 wanakuuzia shilingi 5,000. Nataka nikwambie, Mswahili akasema wajinga ndio waliwao. Maana yake ni kwamba uvivu wako ndio umefanya watu wengine watengeneze miradi. Chumvi ya shilingi 500 anakuuzia shilingi 5,000. Wewe ni mjinga. Nenda mbele za Bwana ukaombe. Ukisoma kitabu cha Mathayo ile sura ya 5, wacha tusome kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Maana yangu mimi ilikuwa ni hapa anaposema chumvi ya dunia, maana yake ninyi watu mliookoka ni chumvi ya dunia.
ninyi ni
Hauwezi ukaniambia kwamba umeokoka halafu ukaenda kununua chumvi kwa nabii, wakati wewe mwenyewe neno la Mungu limekwambia wewe ndiye chumvi. Kama wewe ni chumvi, unaenda kutafuta chumvi gani?
Kama unaenda kutafuta chumvi nyingine, maana yake uchumvi wako haufai lolote. Nini kifanyike? Rudi kwa Bwana akuokoe, upate neema ya wokovu, ndipo utakapokuwa chumvi ya dunia. Bwana Yesu Kristo anasifiwe. Tumekuwa na watu kwenye makanisa hawataki kuenenda kama kusudi la Bwana.
Nikawa najaribu kufanya utafiti mmoja, nikajiuliza nikasema kwamba
haya maovu yanayoendelea Tanzania, wachungaji na viongozi wa dini wanachangia kwa kiwango kikubwa. Ndio inaweza ikakuchanganya kidogo. Kwa nini wanachangia? Nataka nikwambie, hawa watu ambao wanavuavua nguo wanasali makanisani. Nikaja nikamsikia mtu mmoja maarufu hapa Tanzania anazungumza kwamba bangi ihalalishwe. Wewe ni mshamba. Kama unataka bangi ihalalishwe, chukua hiyo bangi ukavute wewe na mke wako na watoto wako. Wacha wa Tanzania. Lakini huyo mtu na yeye anaenda kanisani kila Jumapili. Lau
ingelikuwa watumishi wa Bwana wanaosimama upande wa Bwana wako sawa sawa,
wangekemea waziwazi kwamba acha ujinga. Akitoka huku anakemewa, akienda kule anakemewa. Tatizo lililopo hapa ninaposema watumishi wamechangia, maana akisikia tu huyu ni mheshimiwa diwani, huyu ni mheshimiwa mbunge, huyu ni waziri, akiingia kanisani amepewa viti vya mbele, hata kama amekosea. Kama hawa watumishi wa Bwana wangelisimama wakamwambia, wewe waziri hapa umekosea, akahama hilo kanisa akaenda kwa Waluteri na wao wakamkemea, akaenda kwa Waanglikana na wao wakamkemea, akaenda kwa Wakatoliki na wao wakamkemea,
akarudi kwa EAGT na wao wakamkemea, atajifunza tu.
Amina. Tatizo ni kwamba akifukuzwa EAGT akikimbilia Anglikana, wanaona kuwa sasa njaa zetu zimeishia hapo. Mshahara wake ni milioni 20 kwa mwezi. Sasa fungu la 10 mimi mchungaji nitampeleka mtoto wangu shule za boarding. Hapo ndipo shida inapoanzia. Lakini akikemewa huku akakemewa huku wataelewa tu. Lakini matumbo ya matumbo yanawafanya watu waache kusudi la Bwana pembeni. Bwana Yesu Kristo anasifiwe. Na hii ndio pia imesababisha hawa manabii waongeze kasi, wanyang'anye watu wa Mungu nyenzo zao,
pesa zao, wanawanyang'anya watu wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wa kweli wamelala tu.
Wamelala tu. Maana haya manabii menyewe, mwanamke hapo akienda amevaa chupi hamna shida. Yaani wao wanakuambia lete sadaka ya kujimaliza. Weka hapo, imeisha hiyo. Habari za mbinguni utapamba na kivyako.
Yaani huyo nabii yeye kazi yake
ni kuhakikisha kwamba njaa haimsumbui yeye na familia yake. Hakuna njia nyingine hapo inayofanyika. La ungelielewa ukarudi kwa Bwana, ingelikuwa ni faida kwako mpendwa. Viongozi wamelala, hawataki kuwaonya watu. Nikawa naangalia pia hata wasanii hawa wa kidunia hawa wanaenda makanisani hawana makanisa, sio kwamba hawana misikiti, wanayo.
hawa, sio kwamba
Akienda aonywe kwamba wewe mbona ukitoka hapa unazalilisha utukufu wa Mungu na uzalilisha kwa nini? Wakimkemea hapa, wakimkemea hapa, atajifunza. Tatizo leo, Mkristo akitoka kwa Kristo akienda kwa Waislamu na uovu wake wanashangilia. Muislamu akitoka kwa Waislamu akienda kwa Kristo na uovu wake wanashangilia. Hapana, nikwambie watu wa Bwana waliookoka sawa sawa, akitoka kwa Waislamu akaja huku alikuwa na wanawake wanne, tunamwambia mke wako wa kwanza ndio Biblia inamtaka. Hao wengine ni kama huyo mwanamke Msamaria. Okoka, sauti ya Mungu inakuita. Sauti ya Mungu inaita, inataka urudi kwenye mstari mwanadamu.
Manabii waliotabiriwa na Yesu wameharibu sana kusudi la Bwana, lakini kuja kuharibu
ni baada pia ya baadhi ya watu watumishi wa kweli kulala makanisani. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana, maana Tanzania inaharibika. Viongozi wa dini wapo wamekalia siasa,
wameacha kutembea na Bwana, wamekalia siasa.
Siasa sio dhambi, lakini je, utaweza kuwatumikia mabwana wawili kwa wakati mmoja? Utaweza? Utaweza wapi? Huwezi kutumikia mabwana wawili mpendwa.
Lazima mmoja atakuwa na nguvu, mwingine atakosa nguvu tu kwa vyovyote vile. Bahati mbaya sana serikali hii,
Ukijaribu kufuatilia inasema serikali haina dini.
Mimi huo msemo huwa na ukataa. Huwezi ukaniambia kwamba serikali haina dini, maana viongozi wote wa serikali wanaapa kwa Biblia, wanaapa kwa Qur'ani. Sasa kama haina dini, kwa nini wanatumia vitabu vya imani? Wana dini, wana makanisa na wana misikiti. Wasitudanganye, hiyo tumeiona. Hapana. Akiwa serikalini akitenda dhambi tunamkemea ili damu yake tusidaiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Nyakati zilizonazo ni mbaya. Ni nyakati ambazo Yesu alizitabiri kwamba Makristo wataongezeka, watakuja kwa kasi, manabii wa uongo watatenda mambo makubwa ya ajabu. Sikiliza nikwambie,
Siku moja endelea kufuatilia kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Siku moja tutakuja
tutengeneze muujiza hapa, utaushuhudia na utashangaa. Nikwambia, miujiza unayoiona hii ni feki. Watu wanatumia akili wanatengeneza miujiza. Mimi hapa unayeniona nina uwezo wa kutengeneza miujiza na ukashangaa, ukajiuliza ilikuwaje. Ni akili tu. Siku moja tutakuwekea muujiza moja, tutauandaa na vitu vya kutengenezea tutavionyesha, ili uje uvione, uelewe hawa manabii wanavyodanganya watu, wapiga pesa hawa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi akusaidie upate neema ya wokovu. Fumba macho tumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la Yesu
ninakushukuru kwa sababu ya Nimesema sawa sawa na maagizo yako.
wakati huu Bwana.
Neno lako la uzima e Bwana nimelitoa. Tazama baba yule, mama yule amesikia sauti yako e Bwana ukimuita. Unamuita, unamwambia njoo tusemezane, asema Bwana. Dhambi zako zitapokuwa nyekundu kama damu, Bwana atazisafisha.
Yesu, umemwita mama yule,
umemwita baba yule, umemwita kijana yule, mtoto yule. Baba, wanatazama neema yako, wasaidie e Bwana, wasaidie e Bwana, katika jina la Yesu. Yamkini e Bwana wamedanganywa sana na manabii wa leo, wamefananishwa kwamba wao sio lolote, sio chochote. Manabii wa Bwana umewafanya kuwa ni mashamba yao,
wanavuna kwao e Bwana. Leo wakati we Bwana
umeatiwe akili ndani ya fikira zao Baba, wasaidie kung'amua zaidi sana e Bwana. Achilia neema ya wokovu juu yao, wakaokoke e Bwana, wakajua ya kuwa maji uliyoyatamka katika neno lako ni toba, ni wokovu. Naam e Bwana, chumvi uliyoitamka ni toba, ni wokovu, na kuahidia kwamba e Bwana wao watakuwa chumvi ya dunia.
katika neno lako
Mungu wetu na Baba yetu, endelea kutenda jambo ndani ya mama yule, ndani ya baba yule, ndani ya kijana yule, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Endelea kufuatilia kipindi hiki cha Sauti ya Mungu, utaendelea kupata vipindi mbalimbali Bwana atakavyotujalia. Mungu akubariki jina la Yesu. Amen.